Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na subscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila la ninavyotoa. Leo tupo katika mwendelezo namba 2 wa elimu ya kumuita jini Nobu. Tujikumbushe kidogo, Nobu tulimueleza tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2023, na nikasema ni kiumbe asilia ambapo yuko tangu enzi ya miaka 114 na ni jini wa mapenzi, mali pamoja na utajiri. Na nilisema kwamba jini huyu umbile lake ni la mwanamke mrembo sana, ni mzuri, mwenye mkufu wa dhahabu shingoni kwake, lakini kwa usemi wa vijana wa leo pia kifuani kwake ni chuchu dodo saa sita. Lakini ana umbile la mwanadamu wa kike ambaye yuko uchi kabisa wa unyama. Kwa hiyo hata akikujia wewe ni utamuona hivyo, ni mwanamke ambaye aliyepanda katika mnyama kama wa baharini, kama vile kasa, kaa na wanyama wengine, lakini sura yake ni yuko serious sana. Kiumbe huyu ana uwezo wa kufanya mambo mengi, lakini ni ana nywele ndefu na ni nyeusi mno, hazina mvi hata moja. Lakini ana mambo mengi kama vile kazi zake, ana akili ya utambuzi, anajua anachokifanya, msafi muda wote na anajua mapenzi sana. Na atakapo kupata ama utakapompata basi atafanya yote ambayo wewe unayoyataka. Na tulishasema masharti yake, rudi katika somo namba 1 au gusa katika description hapo chini utakuta nimekuwekea link ya somo namba 1. Kama hujasikiliza somo namba 1 utapata mwelekeo, sharti zake ni nini, kafara zake ni nini, hayo mambo yote tulishasoma. Hizo ni shurti za jini Nobu. Naamini ni mara yako ya kwanza kusikia au ni mara ya pili kusikia jini Nobu, na huu ndio mwendelezo wake. Na niwakumbushe tu, usisahau kusubscribe tafadhali. Bonyeza neno lililopo chini ya video yako hii, mkono wa kulia limeandikwa subscribe, limeshediwa na maandishi mekundu ama shedi nyekundu, basi utabonyeza hapo, alafu utabonyeza kikengele kitakachojitokeza kama hivyo, mfano unaona hapo. Lakini pia vile vile mwanafunzi wangu, nikutosheleze tu, chaneli yetu hii itakuwa inaeleza majini tu, hatutoposti kitu kingine chochote tofauti na viumbe. Kwa hiyo tumemmaliza jini huyu leo na tutakuja na kiumbe mwengine lakini chaneli yetu ile namba 2 ya Babu Bidabida namba 2 Online TV ndio tutakuwa tunaposti mambo mengi mengi, kwa hiyo huko utahusika. Kwa hiyo sasa tuangalie jinsi ya kumuita kiumbe wako. Nini ufanye ili mradi jini wako aweze kuitika? Kwanza kabisa fahamu itachukua siku kadhaa kuja, maana hili jini bwana ni mkaidi kidogo. Kwa hiyo ufahamu fika kabisa huyu jini ambaye wewe unayemuita ni jini mkorofi kuwasili, ila akishawasili ni amewasili. Kwa hiyo hivyo vitu vingine wewe havina shida yoyote. Lakini kuna kitu kinachoitwa mavazi. Unafahamu mavazi wewe? Mavazi ni ile hali halisi ambayo ya kuvaa wewe muhusika. Kwa hiyo mavazi yake yanahitajika uvae mavazi mekundu. Kwa hiyo vaa mavazi mekundu kila siku ndani ya hiyo riadha yako. Naamini si mgeni kuisikia maana ya riadha ama kusikia neno riadha. Nikutosheleze tu, riadha ni kitendo ambacho cha kujitenga, kula, kunywa pamoja na matamanio yote kama vile kufunga, lakini unajitenga na watu pamoja na vitu vingine vyote, mathalani simu, communication yeza ya live au vyovyote vile ambayo unajitenga nayo. Lakini kitu cha msingi kinachohitajika riadha yako ili kamilike, basi inahitajika upate chumba special kabisa ambacho hiki cha kufanyia riadha. Andaa chumba chako, chumba cha giza, yani iko chumba chako kisiwe na mwanga wa aina yoyote. Mchana uone kama usiku, usiku ndio izidi kuwa usiku. Kwa hiyo kusiingie mwanga wa aina yoyote. Funga madirisha, nunua mapanzia yale ya giza kabisa, mapanzia mazito, funika vizuri madirisha yako, chumba chako kiwe huru kabisa, kusiwe na makorokoro. Kwa hiyo hapo ndio utakalia riadha. Chini kusiwe na kapeti wala zulia, inapendeza hivyo ili kuwe na ile hali yake kwamba kama kuna mchanga, kama kuna simenti, kama kuna tiles hivyo. Kwa hiyo usiweke kitu kingine cha ziada. Lakini ukihitaji kupata mwanga, basi utumie mwanga wa kandili au mshumaa. Unaufahamu kandili? Kandili ni ile chemli au kibatari. Kwa hiyo Hivyo ndo vitu vinavyoruhusiwa. Mshumaa wa rangi yoyote, lakini tunapendekeza mshumaa uwe mwekundu. Kwa hiyo utanunua mishumaa mekundu, ukikosa hiyo basi utanunua hata hii mishumaa ya majumbani meupe, itapendeza zaidi. Lakini sharti lake lingine inahitajika kuunganisha saiko yako, yani uunganishe saiko. Kama ni mara yako ya kwanza kukaa riadha, yani hujui kuita jini, huna uzoefu wa jini, basi inahitajika uchole sako. Yani sako unachola duara sifuri iliyokamilika ambaye katikati inakuwa na nyota kubwa. Mfano kama hizo ni sako zako. Kwa hiyo hiyo ni cycle ambayo cycle hiyo ni pentagram au pentagon, ambayo ukiingia hata mtandaoni utaiona nini maana pentagon. Kwa hiyo utaitafuta nzuri yenye shepu nzuri, ndio utaichola chini. Na kuchola chini utachola kwa unga wa pemba, utachola kwa unga wa dona, utachola kwa chumvi mawe. Chumvi ya mawe ina mtindo wa kuleta maji, inarumbujuka. Kwa hiyo tunapendelea kutumia unga ili hairumbujuki vyovyote vile. Lakini pia kitu inachohitajika kuondoa hofu. Kwa hiyo utafanya meditation, na kama hujui nini maana meditation, basi tafadhali nunua kitabu changu kinachoitwa Ushanga wa Bibi. Humo ndani utajifunza nini ya kukaa meditation na kujifanyia chakra wewe mwenyewe, utoe hofu, uoga na mambo mengine yote. Naamini hivyo utakuwa unafahamu fika kabisa. Yani jini hataki kwamba makelele, hataki noise zozote zile. Jini hataki bugu za zozote kwamba mimi nakaa naita jini lakini je, huyu jini akija itakuwaje? Hayo mambo hayataki kabisa. Lakini anza kuwa unasoma dua hii kila siku utaweza kuisoma mara tatu kila siku kwa muda wa siku 5. Ina maana siku ya 5 kuamkia siku ya 6 utaisoma mara 1600. Itapendeza zaidi kuisoma mara 1600, ndio idadi ya chini zaidi na kuendelea. Naamini hii dua itakusaidia. Lakini kila siku ndio dua yake ambayo unatakiwa kuisoma mara ngapi? Nimesema mara 3 au mara 5, inategemea tu na wewe mwenyewe unapendaje. Ila siku ya mwisho utaisoma mara 1600. Utaisoma dua hii kila siku mara tatu. Utasema adikum bihadhihi aldaawati aljamiati ya rusaa almalaikati bihaki aljinni ajila nobu mihayayi mihayayi. Lakini siku ya mwisho utaisoma kwa haraka haraka mara 1600. Naamini mpaka hapo utakuwa sawa. Kwa hiyo hii cycle pamoja na mambo mengine ya kujifungia ndani na nini, ndo mambo yako hayo. Kwa hiyo hiyo ndio riadha. Jiepushe na mambo mabaya, jiepushe na vitu visivyompendeza Mwenyezi Mungu, matusi nini nini, kula kula mavitu ya ovyo, mayai mayai, sijui kula manyama manyama, vitu vyenye roho. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vya kujiepusha navyo. Lakini siku hizi zote 5 ambazo utakazokuwa nazo na siku za nyuma, usishiriki tendo la ndoa, yani usifanye mapenzi, usitamani kufanya seksi, usifanye nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni muhimu. Sawa sawa, tumeelewana vizuri. Na hiyo siku ya mwisho, siku ya 5 kuamkia siku ya 6, ndio utasoma dua yako hii mara 1600 na kwa utulivu ukiwa ndani ya saiko yako. Kama ni muoga, kama si muoga sio lazima. Ukikaa hapo basi itakuwa ni uzuri zaidi mwanafunzi wangu, na jini wako atakujia kwa umbile zuri na atakujia kwa ustaharabu na atakujia hivyo. Lakini ukiona siku ya 6 hajaja, utairudia tena siku ya 7, utairudia tena mwisho siku 11. Sasa kwa hiyo utafanya siku ya 6 ukiona hajaja, kwa sababu nimekuambia kiumbe mkaidi, kesho tena, ukiona hajaja kesho kutwa tena. Yani lazima atawasili, na akiwasili basi utamueleza mambo yote ambayo wewe unayasibu, na atakupa masharti yake, yani niliyokuambia na mengine ya ziada atakukabidhi, mtakabidhiana vitu ambavyo mnavyovitaka. Sasa hapo mtaingia makubaliano yenu kwamba mnafanyaje kazi. Kama hauna kazi basi atajua yeye nini akupe, nini afanye, ili mradi uweze kupata kile ulichokiomba. Si tumeelewana? Kwa hiyo ni mimi hapa Babu Bidabida, mtaalamu wa tiba asili Tanzania. Mimi napatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge.
Hapa ndipo napopatikana. Na Buza kwa Mama Kibonge ndio kituo cha kushuka na basi, lakini utakuja moja kwa moja mpaka njia panda ya Kitunda hapa roundabout msikitini. Ukifika utauliza ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukifika hapo dukani kwetu tunaangaliana na kuta kabisa na ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani, na dukani kwangu juu kabisa pameandikwa Dr. Babu Bidabida na namba zangu za simu ziko pale, lakini pia ndani ya duka langu kuna picha yangu pale. Hakikisha dukani kwangu umefika ni hapo, umekuta kabisa picha ya kwangu iko ndani, na juu katika duka langu pameandikwa Dr. Babu Bidabida na namba zangu za simu ni jumlisha 2557654589 mwisho 10. Hizi ni namba zangu za simu. Ukizipiga unanipata mimi moja kwa moja, lakini namba za sekretari wangu ni jumlisha 255718946668. Namba hizi ukizipiga unampata sekretari wangu. Asante, karibu sana sana.